Kana humu ndani. Kitu ya kwanza kufishe saa uliona kwako inaandikiwa hapo Lechem Hapanim, kisha chini kunaandikiwa the bread of life, mkate wa uzima. Na kuko fasi kwenye kunaandikiwa namna, okay, nini ya kufanya juu upate ufunuo mumuda yenye confusion inatawala mu maisha yako. Kila mtu mwenye kwa hapa kuna kwa mama zenye anakuwa anachanganyikiwa, anajiuliza afanye nini, afanye nini juu afanye. Haleluya. Na anakuwa anajiuliza ataweza fanya nini na Mungu anaweza ongea naye aje. Amena. Na sasa kwa wale ba marié kuko problème yenye nabafikia mandoa zao yenye wanajiuliza hapa tunataka ongea na nani? Unajua, nilikia découvrir kama kila wakati yenye unaelezea mtu problème yako juu akupatie solution, unakuwa kujitangaza juu kesho ujulikane ujiletee problème. Njo mie nilikia elewa vile. Na kila problème yenye imenipata mie maisha yangu, nimejifunza kwenda lilia kumrago yangu, juu kumrago wangu hakutanitrahir. Magoti yangu haiwezi nitrahir, lakini kinywa mwanadamu mwenye alinisikia kisi niko naongea itanitrahir kesho mbele ya maadui yangu. Juu kila wakati yenye unaelezea mtu yenye uko unapitia ndani, ujue kama sura mbili ndio uko naongea nazo. Sura ya kwanza ni yenye nakuonesha kama tuko pamoja. Yo, huruma sana kulio kwa pitia. Sura pili ni yenye tena sema kwamba siku hizi niko napitia hivi. Na saa yenye ile maneno yenye ulisema tena na kurudilia na kurudilia sana mkuki. Vitu vyenye tunapitiaka ni vitu vizito sana. Haleluya. Mzazi mwenye uko hapa, yeyote mwenye uko hapa, dunia yenye uko hano, na kukaribisha sana katika shamba ya vita. Na kukaribisha katika shamba ya nini? Ya vita. Hii ni shamba ya nani? Ya vita. Sasa Lechem Hapanim inamaanisha nini? Lechem Hapanim ni neno ya Kiebrania yenye inamaanisha mkate yenye ilikuwa nawekewa mu presence ya Mungu mu tabernacle yenye ilikuwa révélé mu Sinai. Wakati yenye Baisraeli balifikaka kutoka Misri banafika mu Sinai, balimalizaka mjangwa 40 jours. Lakini ile 40 jours njo kuko période yenye Mungu wa mbinguni alipatiaka Musa révélation ya kujenga nini? Tabernacle. Na alipompatia hayo akamwambia aijenge selon ordre yenye ya tabernacle yenye kwa wapi? Yenye kwa mbinguni. Tunajua kama Mungu wa mbinguni alituambia kama duniani hakuna mwanaweza mjengea makao yenye ataishi ndani, kwa maana yeye ni mkubwa, miguu yake ndio maki dunia naweka miguu yake, mbingu ni fasi yake kwa kuikala, kichwa chake kwa wapi? Hakuna mwanajua hapa mwenye kwa hapa. Haleluya. Lakini tunasikia kama banasema bamjenge tabernacle selon ordre ya tabernacle yenye iko mbinguni. Nikakia chunguza maandiko nikaelewa tabernacle yenye iko mbinguni ndio mwenye Lucifer alikuwaka sa vile mwabudu alisi. Na wakati yenye alifanyaka zambi ya kwanza mbinguni alifanyiziaka mtabernacle ya wapi? Ya mbinguni. Sasa ifo waijenge kudunia, balete mkate wa uwepo wa Mungu mule ndani. Na njoo Lechem Hapanim inamaanisha mkate wa nini? Mkate yenye ilikuwa nawekewa mu presence ya Mungu. Mwanglais wanaita shewbread, shewbread. Haleluya. Sasa kila mtu utanisaidia, utanisindikiza mu mafundisho ya leo. Mafundisho ya leo, kila neno yenye utaongea jikaze ikwe silaha, ikwe silaha, ikuactive kukuwa arme. Amena. Kukuwa silaha mu vita. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki mtu kukuwa victime hapa. Hii mwaka iko mwaka huu, hatutaki ankese ba victime ba mingi ba vita. Kwa hiyo kila neno yenye itaongelewa, jikaze ile neno ikuwe inakufanya ugeuke silaha katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa nataka tuongee juu ya mkate wa ufunuo. Mkate yenye naletaka ufunuo. Ile mkate yenye naletaka ufunuo, mtaelewa mara ngapi yenye mnatakiwa muelewe hivi vitu juu bibajenge kupigana na ufalme ya giza yenye inaendelea kuresiste makabila na majamaa. Kila mtu mwenye kwa hapa ujue kama kuko power ya opposition yenye kwa hapa kwa dunia, yenye kila wakati yenye unataka simama inasemaka ni mtoto wa nani yule mwanataka simama, inakuya tayari kukuya angusha mamlaka yenye uko nasimama ndani. Kila wakati yenye mtu anataka simama, iwe mu business, iwe mu huduma, iwe mu vitu vya kanisa, kuna kuwaka power ya opposition yenye nakiaka uliza ni mtoto wa nani mwenye anataka nini, mwenye ko natafuta jenga yenye munyumba yabo yote hakuna mashaka jenga. Na ile power inahusika na kuangusha ule mtu kumtia tena kumavumbi. Na ndio maana mdunia tuko na batu benye balikuwaka batajiri miaka yenye ilipita, lakini leo wanasemaka nilikuwa tajiri zamani. Juu power ya opposition ilihakikisha kwamba banatoka juu banaanguka wapi? Chini. Mumesoma imeandikwa, aseme Mungu ni Mungu anatoshaka watu mavumbini, anabatia wapi? Sasa Mungu mwenye anakamata mtu anamtosha juu anamshusha chini. Vitu viwili vyenye unapaswa fanya utafiti maisha ule mtu, kama maisha yake hamna kiburi. Sasa yenye Mungu alianza muinua maisha yake hamkutokea kiburi, juu tunajua kama Mungu ndio anakuwa adui ya wenye nini? Ya wenye kiburi. Lakini angalia, unakuta mtu akuwa na kiburi alisaidia watu wa mingi sana msiku zenye Mungu alikuwa anamuinua, lakini afika wakati yenye vyake vyote vinaanguka sagisi ya Ayubu bilikuwaka. Ule mtu nini ndio anamfanya akuwe vile? Ni power ya opposition. Ndio maana mimi nataka masikio yako yote itie huku tu, tutaomba. Maombi yenye tutaomba leo ni maombi ya buzito kushinda vita Armageddon. Muhistoria ya kawaida, muhistoria ya dunia hakuna vita yenye ishakuwa na force ya mingi sana vile vita Armageddon yenye batapiganiaka Megido. Lakini mimi natafuta nikubebe mshamba ya vita ya kweli. Na mule mshamba ya vita ya kweli mwenye tutaenda, kila mtu afunge kikwembe yake bien, na kama ni mwanaume funga sentiri yako bien, na kila mtu kama ni porte-monnaie ndio itakuwa buzito kumwili yako itie pembeni juu tuko naingia mu vita yenye itakuwa na buzito kushinda vita ya nini? Ya Armageddon. Ni lazima kila mtu atoke hapa niko na deliverance yake. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ila iko kwa jina la Yesu aba intercessor. Kwa jina la Yesu ya kumasani ile mtu mko skula masani ndio anasema kwa jina la Yesu ya vile. Ama mtu mwenye na kemea demo zenye ameona mchakula ndio maana kemeaka vile visu uko nasema. Mtu mmoja anamletea zile ndagara Uvira zenye mnayua. Banazipiga bia banazitia pale kumeza. Kisha pale pale anaambia mwalimu letea azo mama uko atanipatia misumari uni huo. Mwanamke akasema mbona ni ndagara hizi mtumishi? Akamwambia mimi niko naona ni misumari. Akamwambia wenzake watumishi tusikule hivi vitu ni misumari. Wenzake wakasema bongo yako tuko trois jours hatukule, tuko mafungo. Unataka tuambia nini? Banaume bakaji kusanya kule chakula bakaikula. Après dakika kidogo tumbo ikaanza fani, ikaanza baluma. Manake mtu mwenye anasema kwa jina la Yesu saa ile yenye umemaliza sema ni ule mtu mwenye yuko mbele ya ndagara ziziko saa misumari, ndio maana anasema kwa jina la Yesu ya vile yenye uko asema. Nataka useme kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa alipewa jina ambayo inapita majina yote duniani na nini na mbinguni. Hainjo uko unasema ile jina lakini hakuna tremblement kwa pitikana mulimwengu wa roho. Aone kama ile ni farce. Nataka ukokote ile jina mu esprit yako, useme na esprit yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa kutamka jina ya Yesu auombe uongeze neno lingine. Yo peke kwanza ni muhuri yenye umetia mulimwengu wa roho kusema kwamba hapa nimepakamata. Ni sawa vile unaweza kuwa uko kwako kisha mtu mwana anasema nimetia lijio yangu hapa, hapa haiko kwako tena, hapa ni kwangu, na unakuwa huna vya kusema. Au yaona ba problematiki ba vile. Mtu anakia tu anavamia kwa mtu mwingine anasema hapa ni kwa nani? Hapa ni kwangu. Na hautamfanya kitu. Sasa mtu mwanatamka jina ya Yesu anakuwa sawa sawa na mtu mwenye anashinda bati yote nguvu. Hauna kwenye utampeleka. Ukimbeba mkuru penale ya mbinguni yeye yuko na rezo. Sijui kama mnanifuata. Kisha anakia sema kama territoire yote yenye mapepo zilikuwa naikala hapo nimeifanya nimeikamata. Nataka uiseme. Sema kwa jina la Yesu.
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 Kila udongo ulimwengu ya roho yenye imekamatiwa na mapepo nimeirudishiwa tena. Nimekuwa na mamlaka juu yao katika jina la Yesu. Utashindwa sema kwa jina la Yesu, lakini sasa pepo zitakunyonga ndio utaelewa kama ulipaswa sema kwa jina la Yesu na seriosity. Sema kwa jina la Yesu hapa. Amena. Sema kwa jina la Yesu hapa, niko nakwambia. Okay, acha niingie mafundisho yangu ya leo. Zamani sana katika historia ya Mungu palikuwaka hekima ya Mungu. Mwanzo zaidi na dunia na mbingu haiyaumbiwa, hekima ya Mungu ndio ilitanguliaka. Na mzile nyakati zenye hekima ilikuwaka, hekima ya Mungu ikamsukuma kwamba aumbe mbingu na nchi. Na baadaye alipoumba mbingu na nchi, akakamata generale mmoja mwenye alikuwa anaitiwa Lucifer, mwenye anaitiwa Alel Ben Shahar, akamfanya akuwe gouverneur wa Edeni na ilikuwa iko mdunia, mrem yenye tuko ndani. Juu ukiangalia mzuri mu maabudu zenye ziko chini ya jua, muko maabudu yenye muko ba idolatre ba maba banaweza abudu Mungu mwenye anatoka ku Jupiter. Jua nini banakamata ile concept ya kuabudu Mungu wanatoka ku Jupiter? Ndakuelewesha juu ya nini msiku ine zenye tuko ndani, na utakomprendre jua nini mbinguni pako simba yenye iko na étoile juu yayo. Na jua nini ile étoile iko pale, ijapokuwa Lucifer ndio mwenye wanasema yeye ndio Halel Ben Shahar, maana yake nini? Nyota ya nini? Ya asubuhi. Kama Lucifer ni nyota ya asubuhi, Yesu anakia na deklara anasema kwamba mimi ndiye nyota ya nini? Ya asubuhi. Kama Yesu ni nyota ya asubuhi, make kama tuelewe jua nini anajisema vile, tutaelewa kama iko na deklare kama ndio Lucifer. Amone vile Lucifer banamuidentifie Biblia yote kama vile nyota ya nini? Ya asubuhi. Yesu akikia asema hivi, mimi ndiye ile nyota ya asubuhi ya ngao. Inakuwa inamaanisha nini? Inakuwa inamaanisha kama iko natangaza rasmi kama hiyo nini? Lucifer. Lakini nakuelewesha mkatre jour, mu ordre yenye iko mu hekima ya Mungu, utakomprendre kama Lucifer haiko njoo Haiko njo nyota asubuhi yenye ilikuwa peke yake. Lucifer alikuwa gouverneur mwenye alikuwa na gouverneur Eden yenye ilikuwa hapa chini ya jua. Lakini nini njo yenye ilitokea wakati mmoja katika mabudu mbinguni, Lucifer akaendaka kurepresenter dunia mzima sa vile gouverneur, na ile dunia ya zile nyakati ilikuwa kwa bahari na kila kitu kilikuwa kwa amani. Sio kama mko nanifuata, tuko pamoja. Kila kitu kilikuwa kwa amani mwile dunia ya zamani na mwanadamu hayaumbiwa. Lucifer siku moja anaenda kule kutrone yenye alikuwa kandani, utaelewa kama muordre ya mamalaika walitengenezwa wote mbinguni, kuko banakuwa na matrone na Lucifer alikuwa na kiti yake na kurone. Bamalaika ba nguvu sana mu magrade ziko mbinguni ni wale banakuwa na matrone na banakuwa na makurone. Ule malaika bale baliangukaka na Lucifer kutoka mbinguni bakaanguka kuzimu. Muko benye baliangukaka, lakini kiti zao bakazikamata bakazibanyang'anya na bakabacha na mamlaka yao. Lakini baada ya kuanguka, power yote yenye balikuwaka nayo, kumbuka kama ni maprincipaute ziko na mamlaka. Bale njo benye Mungu anapokutanana nabo katika vita ama woki kutanana naye, hakushauri pigane naye, anakuambia Bwana na akukemei. Sijui kama unanifuata. Kwa ufupi ni hivi. Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja kweli? Kama unatafuta ukufe haraka, unataka ujikufie yako magharibi. Unataka ujikufie yako nini? Magharibi. Kwa ufupi auombe utie hata kamba ujitundike. Vya kujitundika na kamba ni vya nini? Ni vya chini chini. Nikwambie formula ya kujua haraka kama unataka kujua haraka. Haleluya. Kama unataka ujue haraka, ni unajua kwanza maisha yako ya maombi ni maisha ya mboga na bugali. Ile maisha ya mboga na bugali kiroho, maisha yenye haikaze kabisa maisha ya maombi. Kisha unajipermettre, unapiga magoti yako, unakemea wakuu wa giza. Unanifuata? Unakemea ba prince wenye wanatawala muanga na unataya hata jina zao. Unajua pale unakuwa tangaza nini? Unakuwa unatangaza kifo yako haraka juu ya nini? Bale bako superior ku grade ya vita yote. Haiko mwanadamu tu anapiganaka nao. Mungu ndio mwenye anakia pigana nao kupitia Mikaeli. Najua nini anapiganaka nao? Juu bale balitokaka mu grade ya malaika benye ni malaika za asubuhi, na bengine balitoka maserafi na bengine makerubi. Make mule mko bavoya benye banapiganaka sana vita, make bameisoma sana. Mwangalie kwanza mkitabu kia Daniele, Gabriel anakia anasema hivi, aseme nilikuwa libéré mbinguni nikie nikupatie majibu ya maombi yako yenye ulikuwa naomba, lakini wakuu wa Wajemi wakanibloquer kumaliza 21 jours. Kama malaika mwanaishi mpresence ya Mungu atambloquer mara ngapi wewe habatafanya nini? Habatakubloquer. Njoo pale kwenye kitabu cha Deux Chroniques kinakwambia hivi, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Kwa hiyo kila vita yenye nakushinda uzito, nasema Mungu kia pigana hii vita kama vile ulipiganaka tena vita ya Misri. Si ni vile? Juu sijiletee nini problem. Sasa Yesu alikamataka mapepo zote akazitia chini ya miguu ya waamini. Kila mtu mwenye kwa Mungu alikupatia roho ya kutoa pepo zichafu na zife nini na zitoke. Sasa muhekima ya Mungu, wakati yenye Lucifera anaanguka mbinguni, bakamtupa kudunia. Alipotupa kudunia, impact yenye aliangukaka nayo ikatuma dunia inageuka ukiwa tena utupu. Ndio Genèse 1 yenye tunapata. Dunia yote ikakuwa mogiza, vitu vyote vikatoka mu ordre. Mwenye alifika wa kwanza hapa kudunia kukuwaka Adamu. Alifika wa kwanza hapa kudunia alikuwa nani? Alikuwa Shetani. Shetani haiko jina. Shetani ni title yenye wanampatia juu ya kazi zake. Shetani utaelewa kama ni maana, iko na maana yenye inamaanisha prosecutor, ni ule mwanendaka mbinguni kwenda bashitaki. Kumbuka kama mbinguni ndio kwenye kuko kiti kikubwa kia jugement. Hakuna nafasi kwenye ko justice kama vile mbinguni. Ta shetani anaiwaka kama akikamata mama mmoja ama kamate kaka mmoja aende mwakize mbinguni juu ya zile yenye alifanya mu 2015, itampatia privilege ya Mungu kumpatia ya mpekeni sangano.